Tulizungumzia wiki iliyopita umuhimu wa amani. Dini yetu ni amani, na lazima tuzungumzie kutoka mzee nyumbani kwake na watoto wake na wale waliokuwa responsible na maimamu na wengine, kila mmoja. Dini yetu inatuamrisha, dini yetu jina lake ni Al-Islam, amani. Tukipeana salamu tunatangaziana assalamu alaikum, amani juu yenu. Mwenyezi Mungu jina lake ni Assalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza na akaileta amani mpaka wale maadui yake waliowaua watu wake wakawanyang'anya mali yao, alipokuwa amepata nguvu ya kuweza kwenda kuwalipiza watu wa Maka, aliwazingira na jeshi 10,000, akauliza simple swala, na kuna watu kwa ajili ya ansa aliyotoa wamesilimu. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania vipi? Mmewaua wanawake wetu, masahaba zangu, mmetunyang'anya mali yetu, mkatutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoka Makka, wamempangia ama tumue ama tumfunge ama tumtoe, yote walipangia yote, lakini sallallahu alaihi wasallam kwa rahma zake nyingi akawa alipowazingira kuwauliza, leo baada ya kututenda, mulitenda mali yetu, mmetufanya refugee kwenye nchi yetu. Watu refugee waenda miji mingine, wakatoka kwenye mji wao wakawa refugee, watoke Maka waende Madina, mali yao nini, kila kitu chao waache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizingira, anatetemeka kwa hivi, anasema wengine masahaba wengine na mapanga tayari, anasema al-yawma yawmul malhama, ni kumalizana leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha akasema al-yawma yawmul marhama, leo ni siku ya kurehemeana, si siku ya kulipizana. Ndio akamwambia, alimwambia mwadhania leo utafanya vipi? Wewe umepata nguvu, juzi umetendwa, umepigwa, umefanywa kila kitu, sasa ni leo una nguvu. Ana nguvu sallallahu alaihi wasallam, aweza kuwafunga, kuwalipiza, kuwaua, kuwanyang'anya, kufanya kila kitu. Alipouliza akaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewasamehe, nimewasamehe yote. Kwa hiyo wengine kwa rahma zile wakasilimu. Kuna wengine mpaka wazungu na wengine wanaosoma kisa kama hichi kwenye sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusikia Waislamu ni terrorism, kupiga, kuua, kufanya. Walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopigwa, watu wake wakauawa, mali yao wakanyang'anywa, siku yeye amepata chansi ya kulipiza, akasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam.